Ndege aina ya Flying V zitabeba abiria katika mabawa yake. Tunaamini kwamba lazima tufikie teknolojia ya kweli yenye mafanikio, amesema. Mabadiliko ni sawa na hayo yanajaribiwa katika chuo kikuu cha teknolojia cha Delft University nchini Uholanzi. Watafiti wanafanya kazi muundo unaojulikana kama vile Flying V ni wazo jipya ya ndege inayosafiri kwa muda mrefu ambayo wanadai kwamba itakuwa bora zaidi kwa asilimia 20 zaidi kuliko ndege ya sasa ya Airbus 350. Kama Maverick haifuati wazo la ndege ya sasa kuhusu eneo linalobeba abiria. Badala yake, umbo la ndege yenyewe ni kama mshale, ikiwa na mabawa miwili yanaanzia kutoka kwa kichwa cha ndege kwa umbo la V. Abiria na mizigo itabebwa katika mabawa ya ndege. Wenye mitindo huo wanafikiria kwamba itakuwa ya gharama ya chini kutengeneza kulinganishwa na ndege ya kawaida. Ndege hiyo inaweza kujengwa kwa vipande badala ya kutengenezwa yote mara moja. Tunafikiri tunaweza kupunguza gharama za kuunda ndege hiyo ikilinganishwa na mtindo ambao unafaa vya kipekee, amesema Roelof Vos, kiongozi wa mradi wa Fly V na naibu profesa katika chuo cha teknolojia cha Delft nchini Uholanzi. Mtindo huo ulianzishwa na mwanafunzi mmoja wa kuunda mojawapo wa tasnifu. Inatengenezwa kwa kupitia usaidizi wa kampuni cha Uholanzi ndege Dutch Airlines KLM na Airbus na mwezi wa Julai. Mfano wake uliopaa angani kwa mara ya kwanza kutoka katika moja ya kijeshi nchini Ujerumani. Kuruka kwa ndege hiyo ya majaribio, ndege isiyo na rubani inaendeshwa na nguvu za betri yenye mabawa yenye urefu wa futi 8 iliyotajwa kwa mafanikio makubwa. Watafiti walisema kwamba mashine hiyo ilifanya kazi vizuri licha ya kwamba iliyumbishwa. Hali hiyo ilifanya kushindwa na kuweka sawa mabawa yake, hatua iliyosababishwa ndege hiyo kutua vibaya. Data kutoka kwa majaribio hayo kwa sasa zinachambuliwa na kuingiza katika mtihani wa miongo na kupaa angani. Mauzo ya kampuni za ndege yameshuka kutokana na mlipuko wa korona, lakini licha ya hayo, kampuni ya ndege ya KLM imesema itaendelea kusaidia katika utafiti wa kuhusu ndege aina ya Fly V. Vivutio vya ndege bora zaidi ni dhahiri kwa tasnia ambayo uthabiti wa gharama ni muhimu na kujipatia faida na ambayo ipo chini ya shinikizo kubwa kupunguza athari zake kwa mazingira. Lakini pamoja na mpangilio wa kimsingi wa ndege za kibiashara ambazo hazijabadilika kwa miongo kadhaa, kuna masuala mengine ya kiutendaji ya kuzingatia ambayo mtaalamu wa masuala ya kupaa angani Steven Wright wa Chuo Kikuu cha Magharibi wa Uingereza anataja kama waonyesha maonyesho. Kikubwa usisahau kulike na kucomment, kusubscribe taarifa.com. Langu jina ni Ana Pasco. Katika mitandao ya kijamii Instagram napatikana official_Dalis.